Tayari.
Tayari mume wangu.
Ah, sasa mbona huyu amevaa hivyo huyo jamani? We Aisha. Sasa mtu anakuja kumwona bwana na yuko hivyo jamani.
Nguo zake zote ziko hivi mume wangu, mimi ninatafuta natafuta.
We Chunare, una madera wewe?
Sina bana, hizi ndo nguo hizi.
Wajua wewe usinikose adabu wewe, usinikose adabu wewe. Sasa mume gani atakuja kukukubali hali hiyo jamani?
Najaribu kutafuta mpaka dera sijapata kabisa humu ndani. Zote ziko hivi hivi masuruali haya.
Wajua jamani, mtaani watu wanatucheka. Chunare, hizi nguo za vipi hizi? Mume anakuja kukuona wewe, alafu wakati mimi naongea na wewe punguza huo mdomo wako.
Bro, kwani uoni ninapendeza, nimepoa bana.
Lakini mume wangu naye pia makosa ni yako, si ni mdogo wako. Kwani usimfundishe avae nguo za kisichana?
Mimi huo nguo nazo mnunulia jamani, nimemnunulia madera mangapi huyo?
Bro, wazengua bana, wakati tunanunua hizi hizi.
Alafu ukiongeleshwa na kaka yako usimjibu hivyo. Sio yule ni mkubwa wako.
Naona unazengua wifi bana.
Hebu nipishe huku mimi nikutolee hilo dera.
Ah.
Mpatie dera lako avae hilo. We utolewa utake usitake wewe.
Vaa hili. Kwanza wataka mpaka utaki na utoe hii kashda pia. Mume wangu toka nje abadilishe huyo.
Mtoe, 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 mtoe. Aya, badilika hapo.
Alafu unazengua sana nyinyi.
Hebu vua.
Utaolewa, mtoe hizo nguo bwana.
Mume wangu mpishe huyo abadilishe.
Nasikia mlango unagongwa, kwa niangalie. Ah. Karibu bwana Mlamu, karibu.
Naweza vua viatu ama nitaingia navyo?
Ay, sawa sawa tu Mlamu. Sawa sawa Mlamu, hakuna shida. Karibu, karibu nyumbani bwana. Mlamu nao umekuja Kimombasa sana bwana. Karibu, karibu bwana. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa bwana. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana bwana. Usiwe na wasiwasi kabisa. Usiwe na wasiwasi. Nakwambia mwenyewe utafurahi. Utafurahi. Ulisema taka jiko na jiko umepata Mlamu.
Liko wapi mbona?
Ah, twendeni mwasubirini.
Tayari mume wangu.
Umeuma vidole. Hivyo hivyo, ukifika hivyo ni hivyo. Twende, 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 mara cheka cheka.
Mara wa smile sawa.
Twende, mashallah, mashallah. Nchunare si chunare.
Mchunari.
Ni harusi si harusi mke wangu?
Ni harusi.
Ni harusi. Sasa bwana Mlamu, hapa mke ushapata. Na sisi kama familia, kwa vile huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna mambo mengi. Sisi hatuhitaji mali Mlamu. Dada yangu huyu hapa, nenda ukaoe, idhini tumekupatia, mkoane kwa kadhi, ruksa tumewapa sisi.
Ruhusa.
Naona mmemfunza.
Mtoto ana heshima zake huyo yani.
Amefunzika huyu dada yangu. Na Mlamu, lolote litakayotokea huko kwenye ndoa yenu, wewe na dada yangu Chunare, basi pia ikiwezekana mlisuluhishe huko huko, kwa sababu sisi na mke wangu watu wa safari safari, sisi watu wa kusafiri.
Sije siku moja mkaja mkapata kufuli mkashangaa.
Sije likatokea huko mkatufata hapa, msuluhishe huko huko.
Halafu pia siku nyingine usiwajua ile labda ameamka nkuvalia jisuruali, yani yale mapenzi usishangae yani. Na mashati mashati yale.
Usishangae. Mke wangu zile mambo. Inuka inuka dada yangu.
Enuka basi jamani, wachelewa.
Ni harusi si harusi?
Ni harusi.
Ni harusi.
Alisema na kaolewi.
Walisema Chunare haolewi, mbona kaolewa?
Mbona kaolewa?
Walisema Chunare haolewi, mbona kaolewa?
Jamani. Jamani, nendeni basi kwaherini.
Safari njema Mlamu bwana, mwende mkaishi maisha yenu bwana, tuwasindikize.
Sawa, kwaherini.
Kofuli.
Hivyo vyangu havina shida.
Vaa, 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 vaa tu. Bwana Mlamu, nyinyi mwende safari njema bwana.
Kwaheri.
Na nguo zake ziko wapi?
Nguo zake zitatumana huko huko na bodaboda huko Mlamu. Chunare, nenda kwa mumeo mama, mkaishi maisha mema.
Mbona wanipeleka?
Msijali.
Mke wangu, umeona ile? Nimekwambia ataolewa yule. Asingeolewa.
Hataki enda kuvalia masuruali, atajua mwenyewe nguo.
Atajua mwenye asingeolewa yule Chunare mpumbavu sana, mwacha kapikishwa kwa kapikishwa wali wa nazi na Ramadhani.